Naitwa Samuel. Chanzo ilikuwa japokuwa tunatumia nanili gesi, ila chanzo sio gesi, ni kwamba ni mafuta ndo ilikuwepo yamesababisha moto kuwaka, ndio kisha kuifanyaje kuifikia gesi. Wakati huo namwambia mwenzangu kwamba tujaribu labda kuzima moto, ndio kuna fire extinguisher iko pale ndani, tukataka kwamba vitu itumie kunali kuzimia moto, ila mwishoni tumeshindwa kufanyaje kuuzima moto, maana tayari ulikuwa umefanyaje umeshakwisha kushika. Kwa hiyo tulikuwa hatuna budi hata kwanza hata kusogeza hiyo mitungi ya gesi tulifanyaje, tulikuwa hatuna namna. Kwa hiyo tukaamua kupigia tu fire, ndio wamefika hapa wametusaidia, lakini wakati huo mitungi ya gesi tayari ndio ikasababisha nini, mlipuko mkubwa. Umeme, cable za nali za umeme ndio zimeungua. Kwa hiyo ni hasara tu, tuseme ni hasara kubwa upande wa mbele sana imepatikana, ila kwa upande wa nyuma huko wa vyumba vya wapangaji kuko salama, na tunamshukuru Mungu, kusema kweli hakuna mtu aliyeumia, bali ni hasara tu ya vitu ama meza, makreti ya soda, viti, ndo vitu vilivyopata moto kwa urahisi, chupa, kaunta, yani friji nao pia kule tayari ilikuwa ishaanza kuungua, lakini fire wametusaidia kuzima moto pia.
Ukiangalia hapo kunapatikana huduma ya vinywaji aina vyote vinywaji vyote vimeungua na vimeteketea kwa moto. Ni ajali iliyosababishwa na mtungi wa gesi. Hivyo basi sasa hivi hapa tunashukuru jeshi la zimamoto wamekuja wametusaidia kuzima ule moto pale. Wamepata hasara ya kuunguliwa kwa nyumba, wamepata hasara ya kupoteza fedha nyingi na rasilimali ambazo walikuwa wameziweka hapo kwa ajili ya kujipatia nayo riziki. Kwa hiyo ni hasara. Kama serikali inasikia au inafuatilia jambo hili, wanaweza wakawasapoti watu hao, kwa sababu ukizingatia ni vijana wadogo ndo walikuwa wanajitafutia riziki hapo, tayari wameshapoteza mtaji hapo.
Na naitwa Ismail Mshana, ni jirani na hapa palipotokea ajali ya moto. Kwa haraka jinsi nilivyouliza, wenzangu wameniambia kwamba ni moto uliosababishwa na ukaangaji wa chipsi. Wakati wanaweka mafuta kwenye jiko, huwa wanangojea kwanza moto uchemshe kidogo yale mafuta ili kutoa harufu. Sasa leo alichelewa kidogo, mafuta yakapata moto sana. Alivyoweka viazi, vile viazi vikatoa mapofu mengi na mafuta kusababisha kumwagikia ndani ya moto, na moto ndio hapo ulipolipuka, na mafuta kwa sababu yalikuwa yamemwagika chini, moto ukasambaa kote, na ulivyosambaa kote ulianza kushika kwenye nguzo na baadhi ya ile kaunta ambayo alikuwa amekaa pale. Sasa wakitaka jaribu kuzima, mtu mmoja akajaribu kumwaga maji kwenye yale mafuta, ndio yalizidi moto zaidi.
Mkaguzi Msaidizi Joackim John Katandasa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, afisa operation wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Manyara. Tupata tukio la moto majira ya saa 1:40 usiku na tulifanikiwa kufika eneo hili la tukio majira ya saa 1:45. Kwa kweli tulikutana na moto mkubwa na mitungi ya gesi hiyo inapasuka, ina maana moto huo ulikuwa ushaanza kuwa mkubwa. Lakini kwa jitihada tulizozifanya sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Manyara tumeweza kunusuru eneo hili kwa kuzima moto huo, na kama mnavyoona eneo hili nyumba zimepangana, yani zimepangana, zipo karibu karibu, kiasi kwamba hata nyumba hili nyingine ilikuwa na uwezo wa kushika moto kama tungeweza kuchelewa au tusingefika kabisa. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru tumefika eneo hili, tumeweza kuokoa hili jengo kama mnavyoona na kuokoa makazi mengine ya watu ambao wako karibu na eneo hili la tukio. Kisha zima moto, hatua inayofuata ni kuchunguza ili kuweza kubaini chanzo halisi wa moto ni nini. Kwa hiyo taratibu za uchunguzi zinaendelea. Kimsingi wafanyabiashara wafuate ushauri ambao wanaupata kwa maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pindi wanapowatembelea kufanya ukaguzi. Kwa hiyo ule ushauri wanaopewa wa kitaalamu kwamba namna gani ya kujikinga na majanga ya moto waweze kuzingatia na wasipuuze hata kidogo, kwa sababu janga la moto ndio pekee linaweza kusababishia mtu ukawa masikini kabisa, ukapoteza mali zako, ukapoteza uhai wako, ukasababisha vifo pamoja na ulemavu. Kwa hiyo kimsingi nitoe rai kwamba namba yetu ya dharura ni 114, ni 114, ni bure mitandao yote. Kwa hiyo kimsingi inapotokea dharura ya moto, watu wapige namba yetu ya dharura 114 ili tuweze kufika kwa haraka.